CECAFA Kagame. Mchezo wa kwanza wamepata suluhu ya bila kufungana.
Ndio.
Na mashabiki wameondoka na majina mbalimbali ikiwemo jina la Kaleso. Hapo mwanzo nitapata tabu jinsi ya kutamka haya majina, lakini tutazoea.
Winga.
Sio tumetoa majina hatari.
Mdogo mdogo.
Hatari kaka. Kaleso.
Kaleso. Kaleso sasa hili la pili kidogo Hili la pili kidogo tuliache.
Mhangwa sio Mhangwa.
Ila tu tujue watu mashabiki wameondoka na jina la Kaleso.
Kazi tunayo. Itoshe kusema kazi tunayo. Ukiweka hivyo tu ina sound vizuri.
Kazini kwetu kuna kazi.
Kabisa. Hatujagusa hapa mashabiki majina ya wachezaji wa Yanga. Bado majina ya wachezaji wa Azam.
Yes.
Makocha.
Kote pazito.
Ndo pazito kwenyewe hapo kwenye makocha.
Uzuri tutasema tu huyu mchezaji wa Yanga, huyu kocha wa Yanga. Tumemaliza. Juma, umekionaje kiwango cha klabu ya Simba wakipata suluhu bila suluhu katika mchezo wao wa kwanza kwenye michuano hiyo ya CECAFA?
Wakati naitazama mechi ya Singida, nilimwambia Mkenge kwamba
Na namalizia kati tunaitazama mechi ya Singida, ulikuwa unatazama huku unatafuna jogoo.
Kabisa.
Hizi taarifa sina.
Ah, huwezi kuwa nazo hizo.
Tunakupa.
Wewe mambo unayofanya na Amani sisi hatujasahau yale. Na tutawalipizia kidogo kidogo na tunakwendea Amani tutamweka pembeni kwa sababu Amani hawezi kuwa timu mbili.
Kabisa.
Timu inatakiwa iwe moja tu.
Sasa,
Wakati naitazama mechi ya Singida nilimwambia kitu kimoja Mkenge. Walifunga goli la kwanza, si ndio? Set pieces. Wakaja wakafungwa goli tena kipindi cha mwisho kabisa.
Usiku.
Goli la pili, si ndio? Nikamwambia Mkenge kitu kimoja. Hawa Singida hawa sidhani kama wamefungwa kutokana labda na mistake za hapa na pale, lakini nachokiona kwamba mwalimu ana kazi moja ya kuifanya, kwa maana ya kwamba keshasajiliwa timu mpya, ana wachezaji wapya kwenye upande wa kikosi. Jonathan Sowah alikuwepo ni sehemu ya hicho kikosi kwa msimu wa mwaka juzi, msimu jana amecheza akiwa na Simba Sports Club. Lakini tumeona Sowah ambaye amekaa nje kwa kipindi cha muda mrefu. Tunazungumza zaidi ya miezi 6 ambayo Sowah amekaa akiwa bench. Kwa hiyo mabosi inawezekana kwenye usajili wao wa Sowah watatamani kumuona kijana akipata nini, akipata hiyo nafasi. Lakini kwenye upande wa fitness tuna hicho ambacho Sowah ambacho yuko nacho, lakini pia wamemsajili pia mshambuliaji mwingine pia wa kimataifa. Kwa hiyo unaona, yes, kwa hiyo ukiangalia unaweza ukaona kwamba mwalimu ana kazi kubwa kwanza kuiunganisha timu yake, kwa maana zile pattern, kuchukua pattern ya mchezaji huyu na huyu ili uweze kupata kitu bora.
Tegis Momanyi.
Simba Sports Club kwa msimu huu sidhani kama timu yao ilikuwa inahitaji ujenzi, walikuwa wanahitaji maboresho tu machache kwenye upande wa kikosi chao, especially kwenye kuongeza pia nguvu na kutanua pia hicho kikosi. Kikosi ambacho kimecheza juzi, asilimia ya wachezaji wengi ni wachezaji wengi wapya, si ndio? Ambao mwalimu amejaribu pia kuweza kuwapa hiyo nafasi, kwa sababu ukiangalia baadhi ya wachezaji wengi wametumika zaidi msimu uliopita. Kwa hiyo mwalimu anajua ubora na performance za hawa wachezaji. Ilikuwa ni sehemu sasa ya wachezaji wapya nao kuonyesha kile ambacho wako nacho. Na humu humu ndipo mara nyingi makocha wengi huwa pia wanaangalia kwamba tumesajili mchezaji huyu katika hizi mechi ambazo tumemuona kwenye haya mashindano ya Kagame, ana deserve kuweza kuendelea naye kwenye upande wa ligi, kwa sababu nishawahi kuona Simba wakibadilisha gia angani baada ya kuanza season wakiwa na Leonel Ateba. Mechi hivi hivi, mechi ya kwanza dhidi ya Young Africans, no, ilikuwa ni mechi ya Ngao. Simba walicheza na Young Africans, alimiss target nyingi sana. Mechi ya pili wakacheza dhidi ya Coastal Union. Nadhani ilikuwa ni kutafuta mshindi wa tatu kwa sababu finali ilikuwa ni Yanga na Azam FC, si ndio? Baada ya ile mechi mbili tu wakajiridhisha kwamba kuna haja ya kuongeza mshambuliaji mwingine, akaenda akachukua Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo haya ni mashindano ambayo pengine Simba wanayatumia katika namna ya kuangalia ni sehemu gani ambapo maboresho yao yameenda kwenda kukliki moja kwa moja.
Mukwala.
Na ukiangalia katika hawa washambuliaji ambao Simba wamewasajili, huyo ni kiungo ambaye ulikuwa unamzungumzia KALETSO, ndio? Moja kati ya viungo bora. Kwanza ni ball dancer kwa namna ambavyo alivyokuwa anacheza. Kitu pekee labda pengine kama ningekuwa sehemu tu ya kumshauri apunguze tu vitu vingi. Of course Watanzania wanapenda hayo mambo, lakini kuna muda timu inaongozwa au timu iko nyuma ya matokeo, kwa mchezaji kama yule ukishaanza kuleta vitu vingi kwenye pilau, watu wengi huwa wanafanyaje? Wanakuignore. Alikuwepo Pape Ousmane Sakho, nini ambacho kilichotokea baada ya pale? Simba wanamhitaji zaidi Kaletso kuwa ni moja kati ya wachezaji ambao ni hatari, wasiwe tu machachari, kwa maana ya kwamba of course nimeona ana uwezo mzuri wa kupiga pinpoint pass, kwa maana ya kwamba ana ule usahihi katika hilo, lakini pia ni aina ya wachezaji ambao Simba ameenda kuongeza wigo zaidi, kwa sababu kwenye upande wa timu kama una Clatous Chota Chama ambaye alikuwa na uwezo wa kuifungua defense, una Libasa Agei plus Kaletso naye pia ameweza kuongezea kwenye upande wa timu, Anicet Aura, lakini kwenye eneo pia la ushambuliaji tusahau pia wana Elie Mpanzu ambaye nao pia hao ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza wakaifungua defense.
Aura.
Nimeona Simba wameongeza wigo katika hilo eneo, na pengine inawezekana kwa msimu huu unaofuata timu nyingi za ligi kuu zinazocheza na Simba mara nyingi huwa ni timu za pili, na ukishakuwa timu ya pili maana yake ni nini? Unaenda kwenda kupaki basi. Sasa kama ukiwa na hao wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kuifungua defense kwa maana ya kuiunlock, nadhani ni jambo zuri ambalo Simba ameweza kufanyaje kuweza kulifanya. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji bado nitabaki na msimamo wa kwamba msimu ujao Elie Mpanzu atacheza zaidi kuliko Selemani Mwalimu, atacheza zaidi kuliko Ibrahim Traore.
Mkenge, stori kubwa ni mara baada ya Ibrahim Doumbia kukosa goli, lakini tusisahau wakati huo wachezaji kama Neo Maema lakini pia Alassane Kante.
Nimemtaja Ibrahim Traore. Yanga na Ibrahim Traore pia naye. Yule Sheikh
Ibrahim Traore.
Yule Ture.
Ambapo wanasema ambapo wamesema kutoka kuna vita ya Ture, yani huku kuna Ismail Ture alafu huku kuna
Tule, yes. Ibrahim Tule.
Simba kuna Ismail Ture. Yule beki.
Simba beki.
Ibrahim Doumbia.
Subiri. Simba wana beki
Yule beki wakati
Yes.
anaitwa Ture
Ismail Tule.
Ismail Ture yule
Ismaili.
Okay.
Wana mshambuliaji anaitwa Ibrahim Doumbia.
Doumbia. Ambao Yanga wana Ibrahim Tule.
Yanga kuna Ture mshambuliaji
Ture.
Yes.
kwa hiyo kuna vita ya Ture kati ya mshambuliaji na beki wakati ambayo tutaenda kuiona kwa msimu ujao.
Beki.
Ibrahim Ture.
Doumbia.
Ibrahim Doumbia.
Doumbia watatu huyu.
Ibrahim Doumbia wa Simba ni stori kubwa mara baada ya kukosa goli kwenye mchezo wa CECAFA. Nimewataja hapo Alassane Kante pamoja na Neo Maema kutokuwa kwa sehemu ya kikosi cha Simba pale Rwanda. Ndio kwamba tuseme inatosha kumjaji aina gani ya mchezaji kwa mechi moja na kukosa goli lile ambalo mashabiki wengi walikuwa wanajua linaenda kuwa goli.
Sasa swali lipi? Kukosekana kwa Neo Maema na Alassane Kante au kukosa bao kwa wewe unataka nianze na lipi kujibu?
Yote mawili maswali. Anza na Ibrahim Doumbia.
Doumbia of course ni mapema sana. Of course kuna kauli siku hizi imekuja, wanasema mchezaji hapewi muda, anapewa mpira. Yes, ni kweli, lakini kuna mazingira mengi ambayo unajua sisi Latifa ni vile kwa sababu tumezaliwa hapa. Wewe kwenu Bunju, lakini kijeni kabisa kwenu Newala. Huyu Juma kwa wapi? Tabora, lakini anapoishi Moshi Bar. Mimi kwetu Mkenge Ununio, lakini napoishi Mbezi. Tunaishi hapa hapa. Unajua kuna mazingira mengi sana ambayo hawa wachezaji kutoka nje wanakutana nayo. Ishu ya vyakula, mazingira pia kiujumla kuishi,
Kuibiwa soksi kambini.
ambao wachezaji wa ndani pia wenyewe wanaibiana. Mimi nafikiri ni jamaa ameweza dakika 30 kama sio 20. Tujipe tu muda. Unajua mimi nakumbuka Diarra amekuja nchi hii. Diarra kila kidaka. Mimi mwenyewe nakumbuka nikawa ni napinga. Huyu hakuna huyu kipa hakuna kama Diarra akifananishwa na Manula kipindi kile. Tujipe muda. Imeenda huyu unaweza ukamention labda Manula mbele ya Diarra. Sio umeelewa? Lakini kwa nini mpaka tumepata haya majibu? Tumejipa muda. Wachezaji wote unaoona Latifa ambao tumekubaliana kabisa hawa hawawezi, tuliwapa muda. Jamaa akapiga dakika 20 tu. Piga mpira mmoja umeenda kula posti, toa pasi nyingine, nani akaingia yeye kwenye goli na haujaingia mpira nani yule? Semfuko. Sio bana. Tujipe muda tu.
Eti akaingia kwenye
Kwa sababu mimi nakumbuka kama kuna wachezaji ambao walianza vibaya katika nchi hii. Mzee wangu, kuna mtu Pacome. Pacome na mpaka mechi ya 4 watu bwana jamani tumepigwa.
Lakini ulikuwa unamuona.
Yaani sio kama alikuwa aonyeshi, alikuwa lakini yani afiki mwisho.
Alikuwa Pacome, no.
Si mwisho.
Pacome kacheza mechi ngapi?
Pacome msimu alivyoanza, Pacome kaja kuchanganyia katikati ujue.
Pacome alianza hadi kwenye kilele cha wiki ya wananchi, lakini
Hamna. Hakucheza hiyo mechi, alikuwa yuko injury.
hakuingia ile.
Hakucheza.
Sio maana
Alikuja tu lakini hakucheza.
mtu mwingine alianza vibaya. Watu wakasema hapa tumepigwa. Aziz Ki kama tunakumbuka. Lakini nini baadaye kimeenda kutokea?
Okelo.
Okelo ameanza vizuri.
Hapana, kacheza zaidi ya mechi 6 hajafunga goli.
Yes.
9 nadhani, si 9.
Kwa hiyo unaweza ukaona kuna changamoto gani. Huyu Doumbia mimi kaja kipindi hiki nitakwambia bwana, mimi sio kwani mimi mutana nakwambia vipi? Hamna kitu pale, napiga piga tu.
Kwa hiyo tusubiri baada ya muda gani ndio tuanze kuulizana kwamba hapa vipi?
Tujipe tu muda. Muda ndo hakimu wa kila kitu. Yaani kwa sababu leo hii unaweza ukamaliza maneno akaenda kiwanjani anakusurprise. Kila ukija tafuta maneno yako uyazoe, uyameze, uyaoni.
Usiende kiwanjani, sema tarehe 12.
Hata tarehe 12 bado huwezi kupata kitu.
Hapana. Mimi kama kuna kitu ambacho siwezi kumhukumu mchezaji kwenye mechi za dabi, si ndio? Yaani cha kwanza siwezi kumhukumu hapo kwa sababu
Ambayo Ahmed Ally na Kapombe wanasema watamani
yes na Kapombe yaani hawazitamani hizo dabi ziwepo kwenye upande wa ligi.
Ile wachezaji wengi tu, watu wengi.
Lakini pia kitu kingine, Latifa Mkenge kazungumza kitu kizuri. Watu wanatakiwa kuelewa kuna wachezaji wa aina hii mbili.
mbili.
Kuna mchezaji ambaye hahitaji muda, yeye anakuonyesha, na kuna mchezaji mwingine yani anahitaji muda zaidi ili kufanyaje, kuweza kuonyesha. Mazoezini pia kuna wachezaji wa aina mbili. Kuna mchezaji ambaye haperform mazoezini, lakini akiwa kwenye mechi anaperform. Na kuna mchezaji ambaye anaperform akiwa mazoezini, ukimpa mechi haperform. Ni kama vile wanafunzi pia tunavyokuwa darasani. Mwalimu ni huyu mmoja, lakini mwalimu akiwafundisha group la watu 5 mpaka 10, inawezekana kwenye wale watu 10 watakaomuelewa ni watu wawili tu. Kila mmoja na vile ambavyo anaofanyaje,
Kabisa. Ana
Ana uelewa wake.
anavyopokea.
uelewa wake.
Tusimkatie tamaa, lakini pia bahati mbaya nchi yetu haina watu wengi sana wa saikolojia. Kwa hichi ambacho pengine kama naye ni mzuulaji wa mitandaoni, akianza kuona hivi vitu ikimkaa kwenye akili anaweza akapotea moja kwa moja.
Kinampoteza.
Tayari tena hiyo.
Yaani saikolojia ni kitu ambacho kinachomata zaidi kwa mchezaji kuliko uwezo wake wa miguuni, kwa sababu watu wanaamini mpira unaanzia kichwani ndio unahamia wapi?
Kichwani, miguuni,
Miguuni. Lakini kama atakuwa ni mchezaji ambaye ana ignore hivyo vitu, sababu ukiangalia kuanzia jana watu wanamcompare na Victor Osimhen, si ndio? Of course ukimwangalia hate ambayo yuko nayo, anavyotembea, yani character nyingi sana unamuona kama Victor Osimhen huyu hapa.
anavyotembea.
Kitu kimoja ambacho nimekipenda kutoka kwake, anajua kukaa kwenye maeneo sahihi. Yaani huo ni kitu ambacho kila mshambuliaji bora ambaye tumemuona, cha kwanza ni kukaa katika maeneo sahihi. Mengine nadhani kwa upande wa kocha,
Kwa sababu ili ukose, cha kwanza tipa, ili ukose lazima ukae maeneo.
ukae hayo maeneo.
Huwezi kukosa upo kwenye maeneo
Ukikosa sasa sana sana ndo tutaona hapa pazito.
hapa pazito.
Pazito. Tusisahau pia thank you kwa upande wa Azam FC pale, ile safu ya ushambuliaji.